Naam, ni matumaini yangu ubuheri wa afya, na leo ni Alhamisi ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Hii ni Amare Media, karibu katika tetesi za soka. Lacazette, Tielemans, Asensio, Lukaku, Jesse Lingard na Lyon wanataka kumnunua tena mshambuliaji wa Ufaransa Alexander Lacazette mwenye umri wa miaka 31 kwa uhamisho huru kabisa baada ya kumuuza kwa miaka 5 iliyopita, baada ya kumuuza kwenda Arsenal miaka hiyo mitano kwa dau la euro 46.5 milioni. Lakini Arsenal pia wanataka kumsajili kiungo wa kati wa Ubelgiji Youri Tielemans mwenye umri wa miaka 25 ambaye ataondoka Leicester City msimu huu wa joto. Manchester United watapewa ofa ya kumsajili winga wa Real Madrid Mhispania Marco Asensio mwenye umri wa miaka 26, lakini Barcelona wanatarajia kuelekeza mawazo yao kwa mshambuliaji wa Chelsea na Ubelgiji Romelu Lukaku 29 kwa umri, ikiwa hawataweza kumsajili Robert Lewandowski mshambuliaji wa Poland mwenye umri wa miaka 33 ambaye anatazamiwa kuondoka Bayern Munich. Mshambuliaji wa Manchester City Gabriel Jesus mwenye umri wa miaka 25 na mlinzi wa Ukraine Alexander Zinchenko mwenye umri wa miaka 25 wote wanaweza kuondoka msimu huu wa joto, huku winga wa England Raheem Sterling mwenye umri wa miaka 27 anaweza kwenda timu nyingine ya daraja la juu. Arsenal wamemfanya Jesus kuwa chaguo lao namba moja, ingawa anakabiliwa na ushindani kutoka kwa Juventus katika mbio za kumnunua mchezaji huyo wa zamani wa Palmeiras. Beki wa Uholanzi Nathan Ake mwenye umri wa miaka 27 ameambiwa anaweza kuondoka Manchester City na hilo linaweza kufungua njia ya kuhamia Newcastle. Beki Mholanzi Sven Botman mwenye umri wa miaka 22 anataka kuondoka Lille msimu huu wa joto na anasema AC Milan na Newcastle wana nia ya kumsajili, lakini Tottenham wamepewa nafasi ya kumsajili kiungo wa kati wa West Ham kutoka Jamhuri ya Czech Thomas Soucek, huku mazungumzo kuhusu kandarasi mpya ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 akiwa yamekwama. Roma wanamnyatia kiungo wa kati wa Uingereza Jesse Lingard mwenye umri wa miaka 29 mkataba wake na Manchester United utakapokamilika msimu huu, lakini West Ham na Everton miongoni mwa timu zinazomsarandia kiungo huyo. Leeds United wako kwenye mazungumzo ya kumsajili beki wa kulia wa Red Bull Salzburg na Denmark Rasmus Kristensen mwenye umri wa miaka 24, lakini Burnley walioshuka daraja wanatarajia nahodha wake Ben Mee mwenye umri wa miaka 22 32 kumlazi kuondoka msimu huu wa joto na hivyo kuacha pengo kubwa katika kundi la wachezaji viongozi, huku nahodha msaidizi na mlinzi mwenzake Mwingereza James Tarkowski mwenye umri wa miaka 29 pia akitarajiwa kuondoka. Nottingham Forest iliyopanda daraja msimu huu inaweza kumnunua kiungo wakati wa Southampton na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 21 Jamhuri ya Ireland Will Smallbone mwenye umri wa miaka 22 ambaye ataruhusiwa kuondoka kwa mkopo 22 2022 2023. Forest, Norwich City na Huddersfield Town wanapanga mipango ya kumsajili beki wa kushoto wa Angers raia wa Cameroon Enzo Ebosse mwenye umri wa miaka 23. Asanteni kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media, karibuni wakati mwingine, tunawaomba msubscribe.